Jambo la pili ambalo tumewaitia hapa makao makuu ya klabu yetu Young Africans ni kuwajuza taarifa za timu yetu Young Africans kuelekea mchezo wa hatua ya makundi klabu yetu ya Yanga itakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tukianza na taarifa ya kikosi chetu cha Young Africans baada ya kumalizika mchezo wa ligi kuu ya NBC na tukapata matokeo mazuri ya goli 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Siku ya jana wachezaji walipewa mapumziko na leo wachezaji wamerudi kwenye mazoezi. Leo tumekuwa na session mbili. Session ya kwanza ni asubuhi kwa maana ya gym, lakini tutakuwa na session nyingine jioni ya kwenye pitch. Kwa hizo ni session mbili ambazo tumezianza leo kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Mwanzoni mchezo huu ulikuwa upigwe saa 1 kamili usiku, lakini mabadiliko ya muda ambayo yametokea, mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni pale Benjamin Mkapa. Wenye wageni wetu TP Englebert Mazembe wanawasili lini? TP Mazembe tunatarajia kuwapokea nchini siku ya tarehe 2 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, na wataingia Dar es Salaam Tanzania majira ya saa 12 jioni. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wale ambao mtajaliwa kwenda kuifata habari hiyo, basi TP Mazembe wanawasili nchini siku ya tarehe 2 na watawasili saa 12 jioni kwa saa za hapa Tanzania. Tukibaki pale kwenye hali ya timu, tumekuwa na idadi ya wachezaji ambao ni majeruhi kwenye kikosi chetu, na hamkuwaona baadhi ya wachezaji kwenye baadhi ya michezo ya ligi ambayo imechezwa, na taarifa ya mwisho ambayo tuliitoa ilikuwa ni taarifa inayohusisha majeraha. Kufikia siku ya leo ambako tumeanza mazoezi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye majeruhi wamerudi na wametengemaa vizuri na wameanza mazoezi ya pamoja na timu. Kwa mfano, golikipa wetu Djigui Diarra ambaye tulimkosa kwenye baadhi ya michezo ya ligi, tayari afya yake imetengemaa na amerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Maxi Mpia Nzengeli ambaye tulimkosa pia kwenye baadhi ya michezo, afya yake imetengemaa, amerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezaji Kouassi Attohoula Yao, yeye bado yuko 50-50 kwa maana ya afya yake na utimamu wake wa kimwili bado haujaweza kuingia moja kwa moja kushiriki kwenye mazoezi ambayo tutafanya ya leo ya timu kwa pamoja. Anaweza kuwepo na akafanya mazoezi yake binafsi, lakini nazungumzia mazoezi ya timu ambayo ni group ambayo tayari utimamu wa mwili kwa mchezaji ambaye anatoka kwenye majeraha anaingia moja kwa moja kwenye mazoezi ya timu. Mchezaji Clatous Chota Chama ambaye alipata jeraha la mkono kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya TP Englebert Mazembe, yeye pia anaendelea vizuri na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Taarifa daktari inasema ana maumivu kidogo sehemu yake ya mkono, lakini anaendelea vizuri na anaweza kuwa sehemu ya wachezaji ambao watafanya mazoezi kuelekea mchezo wa TP Englebert Mazembe. Hiyo ni taarifa ya wachezaji ambao walikuwa majeraha, bila kumsahau Azizi Andambwile ambaye yeye jeraha lake ni la muda mrefu na wote mmeona ameanza kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili, bado hajaweza kufanya mazoezi ya pamoja na kikosi. Mchezaji Kennedy Musonda ameshapona na hata mechi ya mwisho wa ligi ambayo tulicheza alikuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji ambao walishiriki kwenye ule mchezo. Hakuweza kuingia, lakini alikuwa kwenye bench, kwa maana alikuwa na utayari wa kuweza kuingia kwenye pitch kuja kuipambania klabu yetu ya Young Africans.
Kiujumla, hiyo ndiyo taarifa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye department ya madaktari wetu na ndio wameanza kurejea na wengine tayari wamesharejea. Tunajumuika nao kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo huu dhidi ya TP Englebert Mazembe. Lakini leo kupitia mkutano wa waandishi wa habari niwatangazie sasa viingilio vya mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Jukwaa la VIP A ni shilingi 30,000, jukwaa la VIP B ni shilingi 20,000, jukwaa la VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa heshima kubwa naomba nirudie sehemu hii ya viingilio kwa haraka haraka kwa wale ambao hawakusikia vizuri. Jukwaa la VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Lakini ukweli ambao hatuwezi kuepuka sisi kama wanayanga, ambao ukweli huo unatuonyesha kwa picha inayoumiza situation yetu ya Champions League msimu huu, ni pale ambako tunakwenda kuitazama kundi letu. Haipendezi na haivutii, lakini ndiyo ukweli ambao unatukabili kama wanayanga. Kwenye kundi letu tuna pointi moja tu ambayo tumeipata kwenye michezo mitatu. Tuna pointi moja. Na ukweli huo hauishii hapo. Kwenye kundi letu tunashika nafasi ya mwisho na hiyo pointi yetu moja. Huu ndio ukweli mchungu ambao unapaswa kuwa hamasa namba moja kwa kila mwanayanga anapoufikiria mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nasema ukweli mchungu kwa sababu hauhitaji propaganda, hauhitaji siasa. Ni ukweli ambao uko mbele yetu na inabidi tuukabili kama wanayanga. Hatukuanza vizuri michuano hii ya CAF Champions League. Tumefika mechi ya 4 leo hii tunazungumza hapa dhidi ya TP Mazembe, tunayo pointi moja. Mimi nasema na ninaamini kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, pengine leo tusingekuwa tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa na tumaini la kufuzu kwenye kundi letu. Kama si upendo wake Mwenyezi Mungu. Na hii wanayanga tuielewe, si watu wote duniani Mwenyezi Mungu huwa anawapaga nafasi ya pili kwenye maisha yao. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa second chance ya kujiuliza na kufanya vizuri. Tunahitaji wanajeshi 60,000 tu kwenye mamilioni ya mashabiki wa Yanga ambao wako duniani, 60,000 tu waje waipambanie heshima ya klabu yetu pale. Nazungumza heshima kwa sababu ni situation tunaoifuata mbele. Wana Yanga duniani kote, huu ndio ukawe ujumbe wetu. Inawezekana wewe uko zako labda Marekani huko, huwezi kuja hapa, tafuta wanajeshi wako wa kuwatuma waje pale Benjamin Mkapa. Inawezekana wewe upo South Africa hapo na ni mwana Yanga, tafuta wanajeshi wako 50 waje pale Benjamin Mkapa waipambanie heshima ya klabu yetu. Hii ni vita yetu wote wana Yanga, na kufanikiwa namba moja, ujumbe namba moja ambao tutawapa wachezaji wetu na ikawa hamasa nzuri ni sisi kuzimaliza hizi tiketi mapema. Inawezekana kabisa, inawezekana. Leo ni Jumanne tarehe 31, inawezekana tukafika Ijumaa tiketi zimekwisha, inawezekana. Hakuna jambo zito kwa wanayanga inapokuja jambo la heshima yetu, inawezekana kabisa. Kwa mimi niwaombe sana wananchi wenzangu, gusa achia twende kwao ni sisi, sio Pacome wala sio Dube. Ile gusa achia twende kwao, nguvu yake ni sisi jamani. Mnavyoona yale magoli yanafungwa dakika 20 si 20 na ngapi, ni sisi hao, nguvu ya hamasa ambao tuko nayo. Kwa hiyo niwatie moyo na niwaambie wanayanga, tuna jukumu kubwa la kufanya siku ya Jumamosi inshallah. Tujitokeze kwa wingi, kila mmoja amhamasishe mwenzake kwenye eneo lake, tuje tuipambanie heshima ya klabu yetu Pale Benjamin Mkapa.